Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza tumepokea tukio la ajali ya mashine ya kreni katika kampuni ya CCECC ambayo inajenga daraja la Magufuli, nasema JPM Bridge, ambayo liko upande wa linavuka kutoka Kigongo Feri kwenda Busisi. Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Operator ambaye alikuwa anaendesha mashine hiyo kwa majina anafahamika kama Twalibu Abbas. Yeye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Alikuwa akiendesha hiyo kreni katika utaratibu wa kawaida katika zamu ya usiku, lakini akakumbana na hiyo ajali ambayo ilionekana ile kreni ilizidi kwenye upande mmoja wa daraja ile ambayo tunasema ni daraja la muda, ni bridge kwa ajili ya kujenga daraja lenyewe. Kwa hiyo hilo daraja akawa amepita kwa pembeni, kwa bahati mbaya ajali ikamfika kwa hilo kreni kuangukia katika ziwa. Niseme tu kwa sababu ilikuwa ni usiku, basi timu ya uokoaji ilishindwa kufanya kazi kwa wakati huo, na hatimaye asubuhi tukawa tumeanza kazi ya kuangalia ajali hiyo, na hatimaye tumefanikiwa muda huu kumuokoa mwili wa marehemu ambaye kwa majina hayo ambayo tayari nimeshayataja na tayari akiwa tayari ameshafariki. Niseme chanzo cha ajali mpaka sasa hivi bado hatujabaini chanzo cha ajali na uchunguzi unaendelea, lakini nitoe wito tu kwa main contractor wa ujenzi wa daraja hili kwamba aendeleze kuzingatia ushauri ambao wataalamu wa usalama mahala pa kazi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao tunawashauri ili kuhakikisha ajali za namna hizi hazijirudii. Lakini tunaendelea na uchunguzi na mara tu tutakapogundua chanzo cha tukio basi tutawafahamisha zaidi. Lakini tunasikitika na tunatoa pole Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mkandarasi, lakini familia ya marehemu, lakini pia kwa wafanyakazi wote wa CCECC kwa kufikwa na msiba huu wa kupotelewa na mfanyakazi mwenzao. Nashukuru sana.
Na tukio hili bado linafanyiwa uchunguzi wa kina, nini kimetokea. Yawezekana mambo mengi hatuyafahamu, kama dereva yuko sahihi, na hiki chombo hakina mwendo kasi, ni chombo kinachokwenda taratibu taratibu taratibu. Sasa kikatoka njia, kikavunja, kikaanguka. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kufikiria kwenye upande huu, na kazi iliyobakia muda huu sasa ni mkandarasi kuliangalia eneo lile ambalo limeathirika, aweze kulirekebisha ili aweze kuendelea na kupanga taratibu za kazi. Lakini kikubwa tumemwomba pamoja na wasimamizi wetu wa mradi waendelee kusimamia sheria za usalama kazini, waendelee kusimamia sheria za usalama kazini kama ilivyo kawaida, kujiridhisha na hatua zote zile za kiusalama. Wakati tunaendelea kujiridhisha nini kimetokea katika ajali hii ya mtumishi huyu ambaye amepoteza maisha yake. Lakini kazi nyingine iliyobakia ni kutoa mtambo huu wenye tani 55 ambao umezama chini, na nimeongea na mwenye kampuni mkandarasi, amesema zoezi hili ni kubwa, lazima wafanye tathmini ya chombo kilipokaa, jinsi ambavyo wanaweza wakakinyanyua. Wana kreni kubwa pia za tani 85 zaidi, wanazo mbili ambazo wanaweza wakajua namna ya kukifunga na kukiondoa. Sasa hiyo ni kazi yao ya kitaalamu, lakini haitaathiri utendaji wa kazi uliopo. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba kwa hali tulipofikia mchana huu ni kwamba zoezi la uokoaji limekamilika, na kinachoendelea sasa ni utaratibu wa mkandarasi kuendelea kufanya tathmini ya eneo la kazi ili kazi zinazotakiwa kuendelea kwa mujibu wa ratiba zao kazi ziendelee. Lakini ni wasihi sasa mkandarasi pamoja na familia, niwape pole sana familia ya marehemu. Niombe sasa uongozi mzima wa kampuni kwa ajili ya kuchukua taratibu za kwenda kumhifadhi kama ilivyokuwa desturi yetu, na majukumu mengine yaweze kuendelea sana. Nawashukuru sana sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri na Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.